Ishara kwamba tumemalizana na klabu bingwa bara Ulaya. Sasa tuangazie timu ya Chingwe Ingwe ya Matere, AFC Leopards, mabingwa wa zamani barani Afrika, lakini leo kuna tatizo kidogo. Hata hivyo, lakini AFC Leopards inasherehekea miaka ya 60 ya kuwepo kwenye soka ya nchini Kenya, na hata hivyo AFC Leopards ina nafasi kubwa ya kujiboresha hata zaidi. Ndio maana ninaye Kingsley Litali, mchezaji wa zamani wa raga wa KCB, mchezaji wa zamani wa raga wa Simbas, mchezaji wa zamani wa raga wa Kenya Sevens. Niseme mengine nimalize.
Security sasa. Eh?
Mwanajeshi wa zamani wa taifa la Kenya, amehudumu sana, ingawaje hatuwezi kusema manake ni classified. Vile vile sasa hivi anasimamia usalama kwa timu ya AFC Leopards. Kingsley, karibu tena, tuendelee sasa, tuelezee AFC Leopards. Miaka ya zamani ilikuwa inafanya vizuri, miaka 70 ilikuwa inafanya vizuri, walikuwa mabingwa wa Afrika kwa wakati mmoja.
Yes. Naam. Kweli?
Hakuna mwaka ulipita kabla ya AFC Leopards kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika. Sasa hivi imepita miaka mingi sana ya AFC Leopards kuwakilisha taifa la Kenya kwenye mashindano hayo hayo. Miaka 60 hii mmekuwa na nafasi nzuri ya kujiboresha. Labda mmejifunza nini na mnapoadhimisha miaka 60 mhakikishe kwamba mnafanya vizuri zaidi kurejesha AFC Leopards ilipokuwa viwango vyake vya zamani?
So kwanza kabisa kuna kitu ambayo kwa kimombo kinaitwa attitude. Kuna kitu ambayo inaitwa paradigm shift. Tumebadili ile mawazo yetu ama fikra yetu wakati tunaangazia spoti, haswa soka. Kumekuwa na ubadilifu wa akili ambapo tunaangaza nao professionalism. Tunataka kuboresha, kuleta ile professionalism katika hii soka. Na jambo moja ambayo watu wengi huwa wanaangalia kando sana ni masuala ya usalama. Usalama wa wachezaji, usalama ya mashabiki. Kila mara tukienda katika viwanja unapata havijai. Swala kubwa ni usalama, kwa sababu mtu hawezi taka kutoka na familia yake kwenda mahali ambapo haoni kuna usalama. So AFC Leopards at 60 ni wamebadilisha njia yao ya kuangalia wachezaji na spoti kwa ujumla, all rounded kind of view. Na saa hizi ni mwamko mpya ambapo wakati tunasherehekea mambo ya AFC at 60 tulianza kwanza kwa kuambia wale mashabiki wetu ya kwamba kutakuwa na sherehe mbalimbali kwa sababu tunataka inclusivity, yani wawe pamoja na sisi. Tulianza pale jana kwa mahali ambapo AFC Leopards ilianza pale Shauri Moyo kwa Israel Mudoka, yeah, ambaye ambapo keki ilikatwa, kukakuwa na sherehe pale, na pia kumekuwa na ile CSR.
Israel Mutoko.
Walienda pale kwa mashule kupatiana motisha ama kueleza ya kwamba AFC imerudi. Jinsi ingine ambayo AFC Leopards imeangalia kipaumbele kudhibitisha kwamba kuna wachezaji ambao wamekuja na wanacheza kwa ustadi ni kuangalia maslahi yao. Siasa mingi ambayo inakuwa kwa kila, hata nyumbani, huwa inakuwa sana sana kwa maslahi ya the policies zenye umeweka hapo. So wameboresha zile policies ambazo ziko pale, na hiyo chairman anaweza ongelelea. Na shukran sana kwa the patron anaitwa Alexander Muteshi ambaye alichukulia AFC rohoni kabisa, na ndipo unakuta wamezunguka katika kaunti mingi sana kule magharibi, wakaongea na magavana, wakaongea na wale wafadhili well wishers, hadi kutakuwa na wachezaji kutoka Spain Ramasa ambao watakuja kucheza na AFC Select. So nikirudi pale nyuma nikikupea ule mtiririko wa zile events ambazo zitafuata, utakuta kwamba tarehe 22 kutakuwa na ile annual the anniversary gala dinner ambayo itakuwa pale wa mashabiki wanaalikwa na wawekezaji wanaalikwa, kwa sababu ni kurudisha ile hadhi ama ile heshima ambayo AFC Leopards ilikuwa nayo. So tunaangalia one aspect moja ambayo tunaangalia sana ni inclusivity, ambapo mashabiki hawatengwi, wawekezaji hawatengwi, sio tu ati ni mkoa wa magharibi peke yake. Kuna mashabiki kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya na hata nje ambao wanashabikia timu ya AFC Leopards, lakini tunawakaribisha wote kwa sababu AFC Leopards si ya magharibi peke yake, ni ya Kenya. So tunajivunia.
Niulize tena, kwa miaka 60 AFC Leopards inajivunia nini kufikia sasa?
Yes. Saa hizi tunajivunia mambo mingi. Ya kwanza ni ya kwamba tunao wale legends wetu ambao wameshikana. Ni vigumu sana kupata legends ambao wako pamoja. Ukienda pale magharibi kuna foundation inaitwa the Elijah Lidonde Foundation ambaye iko na legends kadhaa, wakina Tony Lidonde, utakuta wakina Egri Litali pale ambao wamekuja pamoja kuangalia kwamba wanakuza talanta from the grassroots. Ukiangalia timu ya AFC Leopards saizi utakuta ni vijana na it is more of merit mpaka uonyeshe uwezo wako ili uweze kupewa nafasi kucheza. Sio kama pale awali ambapo ilikuwa labda kuna mbinu moja ama ingine inatumika, alafu mtu anajipata uwanjani. Mambo na mashabiki, kuna initiative ambayo wametumia ya kuhamasisha mashabiki, educating the fans. That is why utapata ya kwamba wakati tunaangaza mambo ya michezo watu usahau sana mashabiki, sababu hao mashabiki ndio wanakuja. Number one, mashabiki wanahamasishwa wakuwe na uwepesi wa kulipa wakati kuna michezo inaingia, kwa sababu hiyo ndio mojawapo ya mambo ambayo inakuza klabu kama AFC Leopards.
Yeah.
Wengi wao sana sana utakuta kwamba hawataki kufanya vile, but sasa tunawahamasisha. So AFC Leopards imehamasisha mashabiki wake, na utakuta kwamba kuna branches mingi. Branches ziko hapa, kuna Westlands, kuna Nairobi branches ziko kadhaa na inaendelea hivyo. Ukuta pia wakati unaona klabu kama AFC Leopards, ukiangalia mambo ya kufuatilia welfare ya wachezaji wake imeboreshwa kabisa. So vitu kama hizo na pia kuangaza mambo ya usalama wao pia imekuwa kitu ambacho kinachangia pakubwa ukuzaji na kustahimili wa AFC Leopards kama klabu.
Labda niulize, AFC Leopards ina nafasi kubwa sana ya kujitangaza na kujiinua tena.
Kabisa.
AFC Leopards ni brand kama Gor Mahia kubwa ambayo inaweza ikaanzisha miradi fulani iwe inajitegemea.
Yes. Yes. Yes.
Tumeona siku nyingi AFC Leopards leo tumekuwa na shida, tunaomba, tunaleta bakuli tuombe, tuchangie leo, tuchangie hapa, wachezaji wetu wanafungiwa nyumba. Kuna uwezekano kwamba niliona Gor Mahia walianzisha mkate, sijui mkate ulipotelea wapi. Kampuni ya mkate sijui ilikuwa inatengeneza mkate, sijui ulipotelea wapi.
Yeah. Yeah.
Kuna nafasi kwamba AFC Leopards inaweza ikajisimamia, kwamba mnaweza mkaanzisha biashara, kwamba mnaweza mkaanzisha miradi fulani ambayo inasaidia timu kiasi kwamba leo mkikosa pesa mnaweza mkaingia kwa biashara hizi mkatoa pesa zikaziba hii shimo ambalo iko hapa, kisha baadaye mkipata mrejeshe huko. Hii mipango ipo?
Kabisa. Ipo, mikakati yapo, kuna merchandise ambayo iko. Wale ambao wanafanya hiyo kazi ni watu ambao wako ndani ya ofisi ya AFC Leopards. Alafu utaangalia pia kuna mikakati mingi kama kupartner na watu mbalimbali ambao ni wafadhili. So at 60 tutapata kusikiza mengi kutoka kwa patron ambaye na chairman ambao wataeleza pakubwa the in-house mambo ambayo wamefanya. Lakini kuna mambo mengi ambayo AFC Leopards kama klabu imefanya ili kukuza wachezaji na kujikuza na kujimudu kama klabu ambayo inaheshimika.
Tukimalizia, tuzungumzie usalama.
Yeah.
Mashabiki wengi huogopa kuja uwanjani kwa sababu wanajua Gor Mahia ikikutana na AFC Leopards ni vita.
Ni tear gas.
Ni tear gas, lazima vita vitatokea, viti vivunjike, kila yani mambo itakuwa ni lazima kuwe na chaos. Wewe kama mkuu wa usalama unafanya nini ama una mipango gani kuhakikisha kwamba hili halitokei? Mashabiki wanahimizwa kuja kwa uwanja kwa wingi ili kuitazama Ingwe.
Mashabiki wa AFC Leopards wako na nidhamu. Lakini pale kwa darasa kama mwanafunzi yeyote, kuna wale ambao wanashika somo na kuna wale ambao hawashiki somo. Na wao wanasema kwa kimombo ya kwamba you can only connect the dots going backwards. Kwa hivyo kwa usalama wa AFC Leopards tumeanza ile exercise ambayo nimekuambia ya kuhamasisha mashabiki ya kwamba ni muhimu ya kwanza wawe katika mstari wa mbele kuweka amani, kwa sababu kwa Kiluhya wanasema umoja ulala na amani, ambayo ndio mission kabisa ya AFC Leopards.
Ndio kwa maana utakuta kwamba kwa hizi function zote ambazo zimekuwa zikiendelea, mashabiki walikuwa wakiitwa. Ndio kwa maana tunakuja tunawaita. Hiyo ni njia moja ambayo unaleta usawa wakati tunaongelea mambo ya usalama. Ya pili ni ile wakati wachezaji hadhi yao imeinuka. Tunakumbuka Messi pale alionekana ako na usalama wake pale, ako na bodyguard. Wakati mchezaji hadhi yake inainuka, usalama wake pia unainuka. So mambo kama ya welfare na mambo kama ya kuhamasisha pia mashabiki kuweza kulipa ili waweze kuja kuona wachezaji, inawasaidia klabu kujimudu pia. Kuna wale wawekazina ama sponsors ambao wamekuja, ndio hivyo unakuta inakuwa rahisi sana kuonyesha utaratibu, kuprofile our players, kuwaonyesha kwamba wamejikuza na wanaweza jitegemea. Ni wachezaji ambao tunataka kuwaona sio Kenya peke yake, na pia wachezee vilabu vingine nje.
Shukrani sana Bwana Kingsley Litali kwa kuja hapo kusema nasi. Tunaendelea kuangazia AFC Leopards miaka 60 baadaye wanafanya nini ili kuboresha viwango. Hii AFC Leopards hii ni nyumbani kwa watu wengi.
Kabisa.
Mwaka 2064 ndio iliasisiwa na sasa hivi wanasema ours forever, forever, Ingwe ya Matere, wameita mengi.
Yes.
Lakini Gor Mahia wanasema kwamba kila siku tu mkikutana ni labda sare mkijaribu sana. Tunashukuru sana, itabadilika.
Itabadilika, itabadilika. Yeah.
Haya basi, shukrani sana kwa kutazama KTN News aswa Zilizala Viwanjani. Tukutane tena Mwenyezi Mungu akiridhia hapo kesho, ikiwa ni siku ya Alhamis. Mimi ni Jeff Mogire, nimekuwa naye Kingsley Litali. Asante na kwa heri.